Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hali ya mwanamuziki Professor Jay kwa sasa si nzuri tayari, na tunafahamu kwamba wiki takriban mbili amelazwa, yupo kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Tumeweza kuona wanamuziki wengi wameguswa na hali ya mwanamuziki huyo mkongwe, wengi wakimwombea arudi kwenye hali yake kama hapo awali. Lakini pia klabu ya Simba nayo imefanya kwa namna yake. Klabu ya Simba tunafahamu kwamba ni klabu kubwa ndani ya Tanzania, ni klabu ambayo inafahamika bara la Afrika kutokana na historia yake kwa miaka ya hivi karibuni, namna ambavyo wamekuwa ni wagumu kwelikweli kufungika huko kwenye michuano ya kimataifa. Sasa kabla hatujakwenda kutazama kile ambacho wamekifanya klabu ya Simba kwa Professor Jay, tukumbuke kwamba Professor Jay ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Hebu kabla hatujakwenda kuangazia hilo, huyu hapa Professor Jay akiwa anaizungumzia klabu ya Simba kwa siku za hivi karibuni, kwa miaka ya hivi karibuni.
Mimi naitwa Joseph Leonard Haule almaarufu kama Professor Jay, ni mwanamuziki lakini pia ni mbunge wa jimbo la Mikumi. Leo nina furaha kubwa sana kuweza kushiriki katika tamasha hili kubwa la Simba Day. Kwa sisi mashabiki wa Simba ni nafasi na fursa kubwa sana ya kuweza kuja kuona timu yetu imejiandaa kiasi gani, lakini pia utambulisho wa wachezaji wetu ambao wengine tulikuwa hatuwafahamu kwa sababu wametoka klabu mbalimbali. Lakini pia kama unavyoweza kuona uwanja umejaa, uwanja umetapika, mashabiki wengi tumekutana leo kuweza kuona jinsi gani timu yetu imejiandaa kwa msimu ujao. Lakini pia nishukuru kwamba klabu ya Simba imeendelea kujipambanua kwenye mambo mengine. Leo kulikuwa na uzinduzi wa gazeti la Simba, lakini pia kulikuwa na vitu vingi tofauti tofauti, wana mchezo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa kama ni sikukuu kweli kweli. Kwa hiyo mimi kama shabiki wa Simba nitoe ushauri kwa klabu zingine kufanya utambulisho, kufanya matamasha kama haya ili kuwaweka karibu mashabiki wao na klabu zao, inaweza kusaidia sana. Lakini pia unaweza kuona jinsi ambavyo watu wamevaa timu, jezi za timu, maanake klabu inaweza kufanya biashara kwenye merchandise ambazo wanazo, lakini pia inaweza kukutanisha na viongozi mbalimbali ambao inaweza kusaidia kuona michezo imefikia kwenye level gani. Kama leo tumekutana na viongozi wa TFF, kocha wa timu ya taifa mpya yupo na watu wengine mbalimbali ambao wako katika hili jukwaa la VIP. Ilikuwa ni fursa kubwa sana kuweza kuona wenzetu wanafikiria nini na wanafikiriaje, kwa sababu tunaamini michezo ni undugu, lakini michezo inakutanisha Watanzania na inaweza ikapeleka taifa letu kujitangaza zaidi na zaidi. Sio?
Huyo ni Professor Jay akiwa anaizungumzia klabu ya Simba. Hiyo nilikuwa nakukumbusha tu kwamba huyu ni mwana Simba, ni mwana Simba ambaye anaipenda kweli kweli. Sasa klabu ya Simba tayari imeweza kuripoti kuhusiana na hali ya mwanamuziki huyo kupitia kurasa zao zote za kijamii, yani Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Simba wameposti picha na kuandika. Kwanza wameunganisha pale maneno jinsi ya kuchangia matibabu ya Professor Jay. Michango yote itapokelewa na familia kwa niaba kupitia nambari hizo hapo ambazo wameziweka kama ambavyo unaziona M-Pesa hiyo hapo 0757 919 192 Joseph Haule, Tigo Pesa 0715 919 192 Joseph Haule pia jina, lakini pia CRDB account kama ambavyo unaiona namba hiyo hapo 01 12 04 48 45 200 Joseph Leonard Haule. Lakini pia Simba wakaandika maneno haya: tunakuombea upone haraka mwana Simba kindakindaki, Professor Jay nguvu moja. Lakini pia haikuishia hapo. Upande wa beki Mohamed Hussein naye pia ameandika kwamba Get Wilson kaka akiwa anamwombea, lakini pia wapo wachezaji baadhi ambao wameguswa na hilo. Kwa hiyo wana Simba wameguswa na kumwombea mchezaji huyo, na hiyo ndio Simba bwana, wao popote pale wanaguswa na wanafanya kitu ambacho kitamnufaisha pia shabiki wao. Huo ni utaratibu ndani ya klabu ya Simba kufanya hivyo. Tuzidi kumwombea mwanamuziki huyu mkongwe hali yake irejee kama hapo awali. Mimi naitwa Chicharito.